Jina naitwa Hassan Hussein, mkazi wa Sinza Mapambano. Kuhusu mechi ya Yanga bwana, leo baadaye hii mechi bwana, hii mechi tutashinda na mechi itakuwa nzuri. Na kuhusu magoli ya washabiki wenzetu wanaosema kuhusu timu inashinda goli moja, kushinda kwa goli moja timu ni mchezo, jinsi mnavyoamka na jinsi watu walivyojipanga. Unajua mpira una vitu vingi, umeelewa? Mpira una vitu vingi, kwamba unaenda ucheza nao si kwamba ndio kufika ukasema tu utawafunga 6 5, no. Goli moja na pointi 3 sio mbaya. Kinachotakiwa je, kocha kaamka vipi na ile timu yake jinsi alivyoipanga. Kwa hiyo kuhusu mechi ya baadaye Yanga itashinda, na ukiwa tukikaa vizuri unaweza kushinda hata 3 hata 4. Ndio mpira unavyokuwa of course. Huwezi kulaumu kwa sababu eti timu inashinda goli moja kwa jinsi ulivyo, eti kikosi kimetimia kwa kila sehemu ukasema eti utashinda goli 7, 5, 8. Ni jinsi mnavyoamka na mpira ndio unavyotakiwa. Umeelewa? Kwa hiyo kuhusu swala la mechi ya baadaye, naomba wanachama wenzangu na wanashabiki wenzangu, timu yetu itashinda kama kawaida. Na ukikaa vizuri, ukiamka vizuri unaweza ukashinda hata 5, hata 4, hata 2, lakini kinachotakiwa ni pointi 3.
Tunasema Aziz Ki kashuka kiwango.
Kuhusu chini ya kiwango, mbona timu inacheza vizuri tu.
Azizi anasema kashuka.
Aziz hajashuka. Sisi mashabiki sisi tunajijua jinsi tulivyo. Sisi mashabiki wazee wa kukubali na wazee wa kukanda. Umenielewa? Aziz hajashuka kiwango wala nini. Ni mtu tu jinsi alivyokuwepo na nani. Unajua si wachezaji, mchezaji anaweza kama ametumika sana, kuna kuchoka, kuna uchovu. Umeelewa? Kwa Aziz kuhusu mambo ya kuchoka wala hajashuka kiwango, bado yuko vile vile. Yule ni player. Siku zote muogope mtu ambaye ni professional player. Muda wote saa yote anaamua mechi na anafanya anavyokitaka. Kwa hiyo kuhusu swala kusema kushuka kiwango, Aziz Ki hajashuka kiwango. Yupo sahihi sana, yuko vizuri, yuko very clear kabisa. Umeelewa? Leo wenyewe unaweza kumuona Aziz yuko man of the match. Leo wenyewe. Pamoja watu wanasema kashuka kiwango. Lakini Aziz hajashuka. Ila mtu anacheza kwa speed, kwa jinsi timu yenyewe mnavyoikuta. Kwa mfano kama mechi ya juzi na KMC, huwezi kumlaumu mtu, huwezi kumlaumu mtu yote, hata kocha, kutokana na watu uliona jinsi walivyokuwa wameng'ata meno. Leo hivi KMC tunaiangalia hapo, angalia anavyocheza, huwezi amini. Kila mmoja anajiuliza, je, hii hapa ndio ilivyocheza na Yanga? Ng'adu kwa ng'adu. Muda wote wanakuja uwanjani kuprocess mpira, muda wote walikuwa wanakuja upande wa Yanga, utazani wako sawa tangu ligi ilivyoanza. Kwa hizi timu ndogo unapocheza na timu kubwa, of course kila mmoja ajichanganua kutaka aonekane, wachezaji wapate dirisha dogo wanunuliwe, hiyo ndio inavyokuwa. Kwa hiyo mashabiki wenzangu wa Yanga wasilalamike na wala wasinungunike. Timu iko vizuri na timu tutatetea ubingwa wetu na tutakaa kwenye level, na hata klabu bingwa tutaenda kwenye group stage ambayo ni nzuri zaidi kuliko hata mwaka jana.
Kama nakula ngapi?
Leo Pamba, kutokana na mpira jinsi ulivyo, huwezi kusema Pamba atafungwa 5 6, no, of course sio kweli. Ule ni mpira. Akiingia kwenye kopi atakula zozote zile. Goli inaanzia kuanzia 1 kwenda 3, 4 hata 5. Yeah.
Kikosi natamani nani aanze leo?
Kikosi kusema kweli, kikosi ni mimi namuona kocha akosei. Kikosi kocha akosei hata kidogo. Ni ile ile midfield Nzengeli, midfield Aucho, midfield Mudasi. Ndio inavyotakiwa. Vile vile Chama, Azizi, hata kuwepo na Pacome, sio mbaya. Timu nzuri mbona?
Nani aanze, Dube, Baleke au Mzize?
Kwa kule mbele hata Baleke akianza sio mbaya. Of course kwa leo tulikuwa naomba hata kocha amwanzishe Baleke asimame na hata na Mzize. Afu Dube aingie saba. Sio mbaya. Kutokana na Baleke hata mechi aliyoingia juzi kapata chance moja na kapiga hiyo hiyo on target moja. Kwa of course kocha anaweza akampanga Baleke, sio mbaya, iko sawa.
Wewe unatamani Baleke aanze.
Anaweza kaanza aanze tu kwa sababu hajacheza mechi nyingi, kwa hiyo yuko kwenye fitness, yuko sahihi, yuko vizuri.
Na golini je, Mshery aanze leo au Diarra kama kawaida?
Goli lake yule yule protect Mshery. Acheze yule yule, si tunataka ushindi, tunataka ubingwa.
Mshery atacheza lini? Mshery atacheza lini?
Mshery atacheza, kuna mashindano mengi. Of course yule kipa. Kuna FA, umeelewa? Kuna klabu bingwa, kuna mechi kibao tu. Huwezi kusema kwamba zote atacheza Diarra, uongo.
Kama ameajia milioni 5 kila goli.
Leo kama ameaidia kila goli milioni 5, kaka, mpira mchezo wa makosa.
Leo.
Umeelewa ndugu yangu? Mpira ni mchezo wa makosa. Unaweza ukasema mtu umemwaidia milioni 5 kila goli, lakini kapatikana goli moja kutokana na jinsi mlivyo amka, umeelewa? Lakini timu iko sawa na Pamba sio wabovu. Pamoja wamepanda ni underdog. Utaita underdog kutokana wamepanda mwaka huu, lakini ni wakubwa. Umeelewa ndugu yangu? Kwa mpira ni mchezo wa makosa. Milioni 5 zilizoahidiwa, sajabu kapata hata milioni 10, goli mbili, kakuta milioni 30 zote zikapaa. Lakini wakikaa vizuri anagongwa hata 5.
Ah bwana, shuka.
Nashukuru, asante sana, karibu tena. Tunakuombea uwe mzima na salama, siku nyingine uje tu.
Kesho mimi nitakuja, mimi nishaisha. Kesho tu nipo.
Haina tatizo, mimi utanikuta na kuombea mapumziko mema na safari njema.